Meru hamjambo? Makutano hamjambo? Mogeni, mogeni kairi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani nione watu wa Meru, msalimie hewani. Asanteni sana. Waswahili wanasema hayawi hayawi, ni leo si leo. Basi mimi natangaza hapa nikiwa Meru, sawa sawa, natangaza nikiwa Meru, kila mtoto aende shule. Kuna mashule wanazuia watoto ati hawana uniform, ati hawajalipa fees. Mimi nataka niwaambie wale wanaosimamia mashule yetu, kila mtoto aende shule. Kama mtoto ako na shule ama uniform alikuwa nayo kwa JSS, hiyo uniform inatosha, huyo mtoto aende atumie kwa secondary school. Mtoto asifukuzwe darasani kwa mambo ya uniform. Nyinyi mnanielewa? Watoto wote waende shule, sisi tusonge mbele, Kenya iweze kusonga mbele. Meru hoye! Meru hoye! Leo mimi nafurahi ya kwamba tuko na vijana wengi wanafanya kazi hapa Meru, tuko na vijana wanafanya kazi affordable housing, tuko na vijana wanafanya kazi katika mitandao, tuko na vijana wanaofanya kazi katika masoko, katika ile program yetu ya hostels, na tunasonga mbele kama wananchi wa Kenya. Niko hapa na wabunge wengi. Niko na Mheshimiwa John Paul Mwirigi, kabla si ya John Paul. John Paul Mwirigi asalimiana, sema tu jambo mheshimiwa.
Your Excellency William Ruto, leo tunakushukuru sababu ya kutembea hapa Meru. Tumeona viongozi wengi ambao wametudharau sisi kama vijana, lakini leo hii umeweza kutembea hii Meru kuweza kuempower vijana na kuwapa pesa ya Nyota. Tumeona rais leo hii unatupenda sisi vijana, na ndio maana umeweza kufika hapa kutuinua. Na rais, tunataka kukuonyesha kwa vitendo ya kwamba sisi vijana tukipewa kazi tunaweza kuifanya. Vijana wa Meru hii wameweza kuonyesha ya kwamba wako na hekima ya kufanya biashara, na ile pesa ambayo umeweza kuwapatia leo hii, hawa vijana wataweza kuifanyisha kazi na hii Kenya itaweza kuimarika. Watu wengi wameweza kuona yale ambayo unayafanya rais, na ndio maana wameanza ile funjo. Niwaambie, kama wanataka kutuweza wakuje wakiwa na sera. Rais William Ruto ni fire si fire? Rais William Ruto ni noma si noma? Na hawa vijana ambao umeempower leo rais, wengine wanaenda kufanya kazi ya vinyozi. Hizi vinyozi zinataka stima rais, na watu wameanza kutukatia stima. Hii kitu tuangalie ili hawa vijana wafanye kazi yao na wafaidike. Asante sana rais.
Rais wetu, naibu wa rais, wajumbe, gavana na seneta wetu, hatuna mambo mbili, tumwambie rais ni tu tu. Hebu nione wote wakiinua mkono two term. Mheshimiwa Rais, ni mambo moja tu governor I mean senator amesema kuhusu hii dual carriageway. Contract ilipeanwa miaka 2 uliopita na KeNHA, ni commencement order peke yake inabaki. That is all. Contract imepeanwa kwa kampuni. Ningekuomba hiyo na barabara zingine. Asanti. Wacha niite
Mheshimiwa wa Muthende. Nyinyi mnajua huyu mjamaa wa Muthende? Wewe wa Muthende simama hapo wananchi wakuone. Mmelete fujo mingi sana huku. Sawa sawa. Niko hapo na Mheshimiwa Taitumu, mbunge wetu wa kutoka kule Igembe North, mpigeni makofi.
Niko na waziri wangu Eric Muriithi, mpigeni makofi waziri wa maji. Niko hapa na Mheshimiwa Moses Kirima, mbunge wetu wa hapa Igembe, Imenti Central, mpigeni makofi. Niko hapa na ndugu yangu Mwiti, mbunge wetu wa South Imenti, mpigeni makofi. Niko na seneta wetu wa kutoka Tharaka Nithi, Senator Nyataya, mpigeni makofi, anaitwa Mo Fire. Very good. Niko na ndugu yangu Kimani Ichung'wah, atusalimie. Sema tu jambo.
Leo amesema wale jamaa wa matusi kazi yao ni ukabila na matusi na kelele, hawana sera, hawana mpango, hata nyota hawana. Si rais ni nyota, si nyota? Rais ni fire, si fire? Na fireman Kithure Kindiki profesa ni fire, si fire? Na niwapongeze sana watu wa Meru sababu uchaguzi wa juzi wa UDA, chama chetu cha Mlimani Kenya, Meru mulikuwa namba 2 kwa kusajili wanachama wa UDA, na tutaendelea pamoja. Mungu awabariki.
Haya, haya, huyo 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 ni mkora, huyo ni mkora. Ruto kamata, peleka tonto. Yangu ni kidogo, ni kusema kwamba Mheshimiwa Rais, tuko na imani na wewe. Mheshimiwa Rais, usiogope Meru na watu wasikutize ya kwamba Meru si yako. Meru ni yako 24/7. Hebu mpigeni makofi. Mheshimiwa Rais, hakuna maana kupembelezana. Gachagua na ndugu yake waelezwa kwamba huyu ni kijana. Kithure Kindiki ni kijana, huyu ni kijana. Katika yule anaitwa Kalonzo Musyoka ni mzee ambaye ana heshima, ana ungwana, ana kitu yoyote. Ndio naambia William Ruto, kama sio wewe hakuna mwingine isipokuwa William Samoei. Na tunasema kwamba, na mnisikize, turenda kuwa kawa mtu kawa mbio kawa mtu. Kithure Kindiki kana getu ni maloi. Kithure Kindiki kana getu ni maloi. Ake akwethira 1960 ibo bongoza miaka 10, Kibaki miaka 10, Uhuru miaka 10, Gachagua miaka 10. Ramero turenda kuwa Kithure Kindiki na William Samoei. Ni magatema, ni magatema, ni magatema. Ibo kwenda Kithure Kindiki, ibo mwendete na Ruto mwendete. Hebu weka mkono nione, weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono. William Ruto, tuweze nikwambie, hii kura yako imetosha. Na mnisikize, hii kura yako imetosha. Yule jamaa ana chama, ana mpango, ana maendeleo, ana kitu yoyote. Hata chama ya DCP ni amumanyi kutoka undani. Gachagua mbae, mbae, mbae. Gachagua mbae, mbae, mbae. Kalonzo mbae, mbae, mbae. Kalonzo mbae, yeah. Twende, ona Ruto twende, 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 na Ruto twende, twende, twende. Amen. Na nkethiria, kabla sijamaliza, chama yangu ya NOPEU, National Ordinary People Empowerment.